Kuosha kanisa. Hamjui kudeki, mtajua deki ya kuwekea CD alafu muone mapicha kwa TV. Kuosha kanisa. Hivi yenyewe ndo mnaitaka kunawa, kuoga mnasemaga kunawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huduma hizi za kuosha kanisa, huduma hizi za kuosha viti, huduma hizi za ndani ya kanisa, hizi tunaziitaga huduma figo.
Amen.
Hizi tunaziitaga huduma moyo. Hizi tunaziitaga huduma ini. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, figo ikifeli hapa, ini inakuhusu. Kwa hiyo hivi ni viungo muhimu sana ndani ya kanisa.
Amen.
Wewe unakuja hapa kutamba kwenye mic, hujui nani ameseti mitambo. Hii hapa tunaitaga huduma pua, yani inaonekana tu hii hapa. Huduma macho hii hapa. Huduma masikio. Ngoja, kuna kiungo kiko huku ndani, hakionekani. Lakini iko kiungo kikifeli, mwili wote umefeli.
Amen.
Hebu chapia makofi wanaosha kanisa kwa jina la Yesu. Shangilia kwa Bwana.
Amen.
Huduma figo.
Amen.
Huduma moyo.
Amen.
Ngoja moyo wako usimame uache kufanya kazi, uone kama utaishi. Heshimu mtu na huduma yake ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Upo? Sema nipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unakuta mama wa watu amevunja mgongo, anaosha hapo. Subiri tupite. Amekutuma nani? Tunasema wewe Tanzania umetumwa nini? Unaona kama yeye kuosha kanisa, yaani kana kwamba hawa waosha kanisa. Hawana kazi, watafanyaje? Wacha waoshe kanisa kwa sababu hawana kazi. Rafiki, hiyo ni huduma moyo. Wako rafiki zangu ambao wamefunga na kuomba hawajala mpaka mimi leo ninachapa injili. Huwezi kuwajua, wewe huwezi kuwajua wanaombea hii kanisa, wala sio hao unaowafikiria, wala sio hao hata baba unaowajua, au hawajulikanaki.
Huduma moyo.
Hiyo ni huduma moyo. Lakini kwa maombi yao kazi ya Bwana inasonga kwa jina la Yesu. Kazi ya Bwana inatembea kwa jina la Yesu. Kazi ya Bwana inaenda. Haleluya, haleluya. Hawalali usiku, wanaamka saa 8. Wewe hujui umelala kwa kitanda chako. Wana mzigo na kazi ya Mungu. Wanaombea nyumba ya mtumishi, wanaombea watoto wa mtumishi, wanaombea mke wa mtumishi. Hauwajui wewe, hauwajui na hautakaa uwajue, maana Bwana amewaficha usije ukawaua kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wanawake. Haleluya Nairobi, haleluya. Haleluya. Hebu gusa mwenzio mwambie wewe huduma gani? Tembelea wawili watatu waulize wewe ni huduma gani? Gusa na yule mwambie wewe ni huduma gani? Gusa na yule mwanamke muulize wewe ni huduma gani? Hebu muulize mwambie wewe ni huduma gani? Haleluya! Glory to God, glory to God, glory to God. Heshimu kila unayemuona kanisani. Hajakufuata wewe, amemfuata Bwana. Mtunze kila unayemuona kanisani. Pendaneni ninyi kwa ninyi, ombeaneni ninyi kwa ninyi, salimianeni ninyi ninyi. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ni chombo cha sifa kwa Bwana. Wewe unajua mimi ilibidi nisije Nairobi. Wewe unajua?
Ungeambiwa tu kongamano haipo, lakini wako watu walisugua goti wakasema Bwana na ujulikane kama upo. Kongamano imekuwepo. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ngoja nikutie moyo. Acha wakuone wanavyokuona, lakini Bwana hakuangalii kama wanavyokuangalia. Bwana anakuangalia kwa namna ya tofauti sana. Bwana anakuangalia kama mpakwa mafuta wake. Haijalishi elimu yako, haijalishi kipato chako, haijalishi maisha yako, haijalishi wadhifa wako, haijalishi umedharauliwa kiasi gani. Bwana amekuita. Bwana amekuita. Neno la Bwana linasema Mungu ndiye anayetusaidia. Mwanadamu atatutenda nini? Atatutenda nini? Ukizuia nisitumike Nairobi, Bwana atanileta Tanzania. Ukizuia Tanzania, Bwana atanipeleka Uganda. Ukizuia Uganda, Bwana atanipeleka Ulaya. Mimi ni chombo cha Bwana. Mimi ni chombo cha Bwana. Haleluya! Wewe funga funga tu mipaka ya watu washindwe kumtumikia Mungu, Bwana atawapa mlango mwingine.
Amen.
Wanasema nabii haheshimiki kwao, Bwana atakupa mlango mwingine.
Amen. Mm.
Alafu watasema tumpate wapi mtu kama yule ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake, aishaenda.
Mm. Mm. Amen. Hallelujah.
Wakati anadeki hapa kanisa, mliona hana kazi.
Mukumtabua.
Bwana atamtoa kwenye kudeki kanisa, atampeleka kudeki makampuni ya kuingiza mabilioni ya hela huko Marekani, huko Ulaya.
Yes. Amen. Amen.
Ataenda kudeki kwenye makampuni, atapewa hela, mtakuwa mmepoteza kiungo ndani ya kanisa.
Amen. Amen.
Unakalia kiti hujui nani kanunua, na hujawahi kuwaza kwamba kiti hiki kanunua nani.
Aha.
Hauna shida.
Aha. Aha.
Na hata ukivunja ushtuki, unavunja na unaendelea kuja bila kiti na una amani.
Aya. Rudia hapo.
Hata ukivunja, unavunja na unaendelea kuja bila kiti na una amani. Sikiliza, sikiliza nikwambie. Ulikuja hapa ukiwa peke yako, si ndio? Mungu amekupa watoto wangapi? Viti vyao viko wapi? Wanakalia viti vya nani hapa watoto wako? Ulikuja bila watoto, Bwana amekupa watoto. Viti vya watoto viko wapi? Wanakalia viti vya nani? Uliwahi nunua viti vya watoto wako ukaweka hapa? Ngoja nikwambie, ukinunua viti vya watoto wako ukaweka hapa, hata watoto wako wakiwa boarding huko Marekani, Bwana anajua kiti chake hiki hapa. Kwa hiyo Mungu anamhudumia hapa.
Amen. Amen.
Nawapenda Nairobi jamani. Sijui kwa nini nawaambia haya. Usikubali tu unakuja kuabudu kanisa lina kiyoyozi, limefungwa vizuri, hujui hata hivyo viyoyozi kanunua nani. Kuwa sehemu ya kazi ya Bwana.
Amen.
Tamani kuwa sehemu kwenye msingi wa huduma hii. Hivi viti ni vidogo sana baba, kwa sababu umetiwa maelfu ya watu.
Amen.
Hili kanisa yapasa liendelee kwa sababu ni mamilioni ya watu. Kwa hiyo wewe ambaye Bwana amempa ndio unapasa utembee na haya maono. Ngoja nikwambie, huyu baba wa watu huyu. Mungu akubariki Bishop. Mungu akubariki. Hawa wameota ndoto, lakini mtimiza ndoto ni nani? Ni wewe. Hawa wameota ndoto tu, lakini atakaye inua hii ndoto itimie ni wewe.
Mm.
Na ndio maana Mungu amekupa wewe, amepeana wewe.
Amen.
Wewe ndio utainua haya maono. Wewe ndio utamfanya awe na mamilionea ya watu, Pandwa afu hazioti hizi. Na ulivyo na mdomo wa ushawishi mzuri, kama unaweza kushawishi watu wakatoka kwa ndoa, kwani usishawishi waje kwa Yesu?
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Aha, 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 aha.
Na ulivyo na neema ya kushawishi watu wawe singomaza, na kwa nini usishawishi waje kwa Bwana?
Ah, ah, ah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa Dorcas kwenye Biblia.
Mm,
Biblia inasema Dorcas alikuwa anashona majoho ya watumishi.
mm,
Majoho ni makanzu. Maana yake Biblia haisemi vizuri, sijui, lakini inaonekana huyu mwanamke alikuwa ni fundi cherehani.
mm, mm.
Kwa hiyo akishona nguo za wateja, anashona na nguo za makuhani. Siku hiyo Dorcas akalala mauti na kufundisha kumtumikia Mungu. Alipolala mauti, wale wajane hawajanena kwa lugha. Walichofanya, wakachukua yale majoho ambayo Dorcas alikuwa anayashona, wakampelekea Petro mtumishi wa Mungu. Wakasema hivi, Dorcas amelala, nani atafanya hii kazi?
Mhm.
Sikiliza. Petro alipoangalia akasema, tutatembea bila kuvaa nguo. Upako ukashuka. Akasema, mmemweka wapi? Wakampandisha gorofani. Wakaambia kwamba rafiki aliomba na Dorcas alifufuka. Kwa nini? Kwa sababu ya kushona nguo za watumishi.
Amen.
Wewe unajishonea wewe tu vitenge. Yaani huna habari mchungaji kavaa, atajua mwenyewe.
Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Upone kwa jina la Yesu.
Amen.
Ngoja nikwambie, tumika eneo lako sawa sawa.
Mm,
Kama Mungu amekuweka kwenye eneo la kusapoti, maana si wote tutahubiri Injili.
mm,
Wengine mmepewa kusapoti, umepewa eneo la kusapoti.
mm.
Fanya kazi kwa nguvu usiku na mchana, sapoti kazi ya Bwana.
Amen.
Baba yangu askofu anasemaga hivi, usipokuja kanisani lete sadaka. Si umeenda kutafuta hela?
Mm,
Lete hela.
mm.
Kwa sababu tunahitaji hela pia kanisani. Mimi ninayeongea hapa sijaja kwa miguu, haujapiga maombi ndio nikashuka tu hapa kama mzimu, nilitoa nauli. Inahitajika hela. Ndio maana nikakwambia tunamtaka mlokole ambaye akili kichwani, Yesu moyoni na hela mfukoni. Maana tuna mambo yanahitaji hela. Ndio maana tunamkanyaga huyu roho anaitwa masikini ili walokole wote na utajiri kwa jina la Yesu. Miaka tunayoenda hakuna mlokole masikini.
Amen.
Tumegundua kwamba tunahitaji pesa.
Aha. Amen.
Unajua tulilishwa kile kidonge cha kwanza, tuliambiwa kwenda mbinguni, kwenda mbinguni.
Mm, mm,
Tukaja kukuta mbinguni hatuendi na hela hatuna. Tumegeuka. Tunataka kwanza hela, alafu tutaenda mbinguni.
mm. Amen.
Maana tukagundua bila hela na mbingu tunaweza tukaikosa kwa sababu ya manunguniko.
Mm.
Kwa kila siku nalalamika ujala, manunguniko, Bwana hujaniona, mimi mtu wako, utaenda mbinguni. Umejaa chuki, ukiona watu wamependeza unawakasirikia kwa sababu wewe hauna uwezo wa kupendeza, utaenda mbinguni? Lazima tuwe na hela kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye umepewa eneo la kusapoti kazi ya Bwana, sapoti kwa nguvu zote. Alafu kuna wale mnatupotezeaga wale wanaotoa. Yaani tukitangaza hapa mtu anajitoa, mimi nitaleta bati 100 na ana kielele.
Aha. Aha.
Yaani kila siku jifanya yeye ndo anazo, anajifanya ana hela siku hizi, anazo ndio maana anatoa kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Msitupotezee watoaji ndani ya kanisa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hatutaki kubaki na wale watu, Bwana walete watu, walete watu, awalete wakina nani kanisa la kwako wewe?
Mm,
Tukitangaza ujenzi hapa, Bwana walete watu wako, wasapoti. Wewe ndio support kwa jina la Yesu. Awalete watu kutoka wapi? Na wewe unafanya nini hapa?
mm.
Watu watoke Tanzania waje wabebe baraka Nairobi, na wewe uko hapa unakubali.
Sehemu ya biashara yako.
Amen.
Na nikakwambia Dorcas alifufuliwa kwa huduma moja tu ya kushona kwa ajili ya watumishi. Ngoja nikwambie, kuna hilo jambo ambalo unapitia miaka mingi. Ngoja nikwambie, siku moja kama uko na kitu kwenye hii nyumba ya Mungu, inawezekana wewe ulinunua hii madhabahu, hauna haja ya kelele. Siku moja unakuja unashika hii mimbari, unamwambia Bwana, tazama nilinunua hii mimbari, ninaomba Bwana kumbuka uchumi wangu. Leo hii tuna maombi mengi kwa sababu hatuna cha kushika mkononi. Uongo kweli? Unadhani ungekuwa na kitu hapa, si unakuja tu hapa unashika hizi maiki. Baba, kumbuka nilivyonunua hizi maiki. Kwani Ezekiel si aliomba hivyo? Alivyoambiwa kwamba tengeneza mambo ya nyumbani kwako utakufa. Ezekiel aligeuka tu ukutani, alianza kukusanya familia, mke wangu na watoto. Bwana amesema anakufa, njoeni hapa. Akageuka akamwambia Bwana, kumbuka nilivyokuja mbele zako kwa ukamilifu.
Mm.
Kwa hiyo wewe unayesupport, una kielele ndio unacho na uendelee kuwa nacho kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati unavyotoa ndivyo unavyoongezewa. Nafanya kazi usiku na mchana. Kama kuna masaa ya ziada, peana na Bwana. Fanya hata hayo ya ziada, upate hela ya ziada, umpe Bwana kwa jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema watahubirije wasipopelekwa?
Mm.
Wewe unaweza usiwe mhubiri, lakini ukapeleka sisi wahubiri tukaja kuhubiri Injili.
Amen.
Kwa hiyo lazima eneo hili nataka nikae sana, lazima uwe mtumishi wa Mungu, tumikie Mungu kwa sehemu yako. Biblia inasema na kila mmoja afanye kwa moyo wa kupenda. Hata kuna mtu anataka kuja kunibariki lakini anaogopa ataonekana kielele. Yaani neno limemtwanga kweli na anatamani kuja kuachia mbegu, lakini anaogopa ataonekana kielele. Unapishana na muujiza wako. Mafuta yanaweza tembea hapa ndani yako, unasikia kabisa Mungu anakuambia nenda kaachilie pale. Wataniona mimi ndo kila siku natoaga hela. Si unazo mama, toa.
Mm.
Mimi sina, ningekuwa nazo ningetoa. Huyu ni chuki tu ya kukosa. Ndio maana tunataka tuwe na hela wote.
Mm.
Rafiki, ngoja nikwambie neno moja zuri, umasikini mbaya. Mimi nauchukia, sijui wewe. Masikini hana kauli, masikini hana heshima. Tumika na Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Tumika kwa moyo wako wote, peana na Bwana mpaka cha mwisho. Kwa hiyo kama Mungu amekupa kusapoti kazi ya Bwana, sapoti. Shonea watumishi nguo, kata vitambaa vya suti, peleka kwa watumishi. Unasikia kuja kufagia hapa, njoo ufagie. Unasikia kuja kuosha hapa, njoo uoshe. Nitaongea tu Kikenya, nitafanyaje? Osha. Tanzania Mungu anisaidie sije nikasema kuosha. Kudeki, sio deki inaweka inaonyesha kwenye TV hapa. Unasikia kufanya kitu kwa nyumba ya Mungu, fanya. Kila mmoja kwa kadri ya neema aliyopewa na Kristo. Wapo wanawake walioishindania Injili na Paulo. Unawajua? Wafilipi 4. Nikuonyeshe. Wafilipi 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Na msii Euodia, na msii Sintike, wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja na mimi na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Kuna wanawake walishindania Injili.
Mm.
Wewe unaionea haya, wenzao waliipigania Injili.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mara ya kwanza nilipoenda Wa nje. Nilienda wilaya moja Tanzania huko. Haleluya. Wale jamaa waliponikosa kwenye ulimwengu wa roho, wakaenda kuweka sumu kwa chakula. Mimi ninayeongea hapa nimeshakula sumu zaidi ya mara hizi kwa kazi ya Bwana. Sumu, na walikiri kwamba kweli walinunua sumu wakaweka. Ndio maana nasema tunahitaji kuwa na manabii ndani ya kanisa. Nimeshazima, sijui chochote, maashazi wanalia, sina hizi simu hizi. Mume wako umemsave nani? Sijui fundi jiko. Habari ya kusave mume wako Baba Joni, sijui fundi nani, unaogopa ataibiwa. Rafiki, kuna siku utabanwa kwenye kona, watatafuta namba ya mume wako humu. Na mapaswedi, acheni kuweka mapaswedi. Mnaweka mapaswedi mnaficha nini? Kuna siku utadondoka uzimie, paswedi huwezi kutoa. Mapaswedi magumu ya nini? Asante Mungu, nilikuwa sina mapaswedi na mume wangu nimeisevu my love. Maashazi wakashika simu, wakaona hapa kuna my love, wakasema ndo huyu huyu. Wakapiga mzee, mkeo amezima huko. Haleluya. Mpeni simu, hawezi kuongea, nimekata kauli. Mume wangu anaanza kuhangaika, anampigia bishop, wanaanza maombi na pale maombi na huko na huko. Nabii mmoja wa Bwana akaambia, sikilizeni, Mungu ananiambia huyu amekula sumu. Aidha msaada wa karibu, tafuteni maziwa apewe. Kama hamna maziwa, tuitie damu ya Yesu, kwa sababu hii sumu imewekwa katika hila. Kwa hiyo Mungu atatusaidia. Mimi sielewi. Huku mwilini nimekufa kabisa, lakini huku ndani rohoni niko nashindana na Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi nisimulie matendo makuu ya Mungu. Naongea ndani, lakini huko nje sina chochote. Wanakuja wanaomba, maziwa yakakosekana, wakaomba kwa damu ya Yesu, nikasikia kutapika, nikatapika. Baada ya hapo ndo nafunguliwa. Baada ya kufunguliwa na utaweza kuendelea na mkutano, nikasema tena naweza tena, ndo nina nguvu mpya.
Amen.
Sikimbii kwa jina la Yesu.
Mm.
Sikia, nikapiga ule mkutano. Haleluya. Wakati niko jukwani na ubiri mkutano, nina maumivu upande huu kwa ajili ya ile sumu. Niko ninajitia nguvu, akapita kichaa mmoja akasema, afadhali dada unachapa injili, maana hiki kijiji kila wahubiri wakija huwa wanadondoka majukwani. Dada wewe umewapatia hao. Wakamtoa, nikasema mwacheni huyo kichaa anipe ujumbe wangu.
Mm.
Rafiki, baadaye tuko kwa mkesha, kichaa yule akaja, nikampiga pawa, tunasema Tanzania, kichaa akafunguliwa. Kumbe sio kichaa. Kuna mzembe wa kanisa mmoja. Nyewe tunawaita wazee wa kanisa. Hasa kama hawana discipline tunawaitaga wazembe wa kanisa.
Kuna msembe wa kanisa. Msebe wa kanisa. Msebe.
Wazembe. Kwa hiyo kuna mzembe mmoja wa kanisa ndio amemweka mtoto wake kuwa kichaa kwa maslahi yake. Alafu ndio mzembe aliyoshikilia kanisa. Vyombo mziki wanachukua kwake, vyombo kanunua yeye. Sifa nilipewa nyingi za mzembe wa kanisa. Kumbe ndio mchawi anayeroga kanisa. Lakini aliokoka, akapeana na Yesu na akaanza upya. Siku zote yuko humu hawajaokoka. Ndio maana jana nilitangaza asiyeokoka aje. Najua kuna wazembe wa kanisa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ngoja nikwambie, aka sikakongamano sio semina, kakongamano. Ngoja nikwambie kwenye kakongamano haka kuna mzembe mmoja wa kanisa. Ili na wewe ukitumika, tumika vizuri.
Mm.
Kuna historia moja mtumishi mmoja alitoa ya mzembe mmoja wa kanisa. Yuko pale kanisani, kazi yake ni kutafuna watoto wa mchungaji. Na mchungaji naye ana watoto wa kike wazuri. Hebu sema wazuri. Kila siku anawatafuna, anawatafuna. Saa mwizi 39 Mchungaji ameaga, ako anaenda mahali kwenye huduma na mke wake. Yule mzembe wa kanisa ndo kawaida, mama na baba wakiondoka anakuja kutawala pale kwa baba. Amekuja pale kama kawaida, yuko na binti mkubwa, wanaendelea na maisha yao. Kumbe baba amesahau kuacha maagizo. Jumapili ilikuwa kuna majokofu siku ile tunaita makabati ya vitu vya makanisa yawekwe wakfu. Kwa hiyo amesahau kuacha funguo. Haleluya. Mzembe wa kanisa yuko pale, maisha yanaendelea, baba amerudi. Baba aliporudi pale, ngongo, nani wewe? Mtoto anauliza, fungua. Bishop. Mzembe wa kanisa akafungua jokofu, akaingia ndani ya jokofu. Haleluya. Akasema nimerudi mara moja, haya majokofu yanatakiwa kuwekwa wakfu. Afu nilikuwa sijayafunga na funguo ninazo. Akaenda akafunga majokofu. Na mzembe wa kanisa akiwa wapi? Sio nzuri sana. Wewe cheza cheza na Yesu hapa kanisani, tutakukamata. Hebu sema tutakukamata. Tunaomba maombi magumu, maombi magumu. Kumbe kuna wazembe wa kanisa. Ila wa hapa sio wazembe, wa kule Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akafunga, akasema ngoja niondoke na hizi funguo, nitampigia katibu, tukutane uwanja wa ndege nimpe funguo. Mungu akitaka kukuaibisha. Baba akabaki kwa jokofu. Usiku umeingia. Mwanamke anatafuta mume, hayupo. Anapiga simu anasema hajaonekana. Wakasema akapewa masaa 24 si mangapi wanapewaga polisi, wakapewa. Asubuhi majokofu yamekuja kubebwa, yanapelekwa wapi? Kanisani kuwekwa. Ndani kuna mtu. Wale watu wanataka wabeba majokofu. Jokofu la kwanza limeenda, la pili, la tatu, mbona hii jokofu zito? Kumbe kuna mzembe wa kanisa ndani. Mbona jokofu zito? Akasema, kule kwetu kuna mti unaitwa mninga. Akasema huo mninga huo mwanangu. Vijana wameshiba ndani. Vipi mzee jokofu? Akasema mninga huo mwanangu. Vijana wakajitahidi wakapandisha kwenye pickup. Kanisani. Ibada zinaendelea, mtu anakosa hewa humo ndani. Mtoto wa mchungaji havikaliki, haviliki. Mara kaingia, uko sawa? Niko sawa. Uko sawa? Niko sawa. Halo. Hao watoto wako hawajaokoka, wahubirie Injili. Wanasali tu dini ya baba yao, wanasubiri siku yao ya kuokoka. Kule humu makanisani kuna wamama wenye viherehere. Hebu sema wenye viherehere. Wakaanza fungua tuone viliomo humo ndani. Lazima majokofu yafunguliwe kabla hajawekwa wakfu, ili waone ndani kuna mzigo. Wale wamama wamekuja, fungua tuone viliomo humo ndani. Mtoto wa mchungaji, jasho hii hapa. Mzee wa kufungua, la kwanza, la pili, la tatu, mtu alikurupuka akaenda kupiga, naombeni niongozeni sala ya toba. Mzee, ilikuwaje ulikuwa humu ndani? Naomba kwanza sala ya toba ndio utatoa maelezo. Nilikuwa sijaokoka, leo ndio nataka nipeane na Yesu maisha, nataka kuokoka kwa jina la Yesu. Anaokoka na watoto wa mchungaji wanapona. Nikikwambia tumtumikie Mungu, hatuko hapa kucheza bra bra. Tuko hapa kumtumikia Mungu. Kama Mungu amekupa sehemu, amekuamini, amekupa sehemu ya fedha, uwe mwaminifu. Sio unavaa mashati yana vifungo humu, alafu unachomekea na humu. Haleluya. Na tuhesabia sadaka, unachukua 1000 moja ya Kenya, unaitumbukizia kwa hapa. Alafu inabaki humu haidondoki. Haleluya. Siku hiyo hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi kubwa. Wewe unayefanya uzinzi mara moja kwa mwaka, tena kipindi cha sikukuu, na yule aliyefungua angulo ambaye anauza watu, mlango ni mmoja. Siku hiyo wote ni huku. Hakuna huruma. Mtumikie Ndo anakuja nani? Mhubiri. Si unajua na huu mwili, na ndio maana napenda kulinda linda ubaki hivi, kwa sababu waga unakuwa surprise. Kwa watu wakikuona wanajua tu kuna mhubiri ni mwingine, wewe ni umeenda kuimba imba tu. Alafu wakiwa wanashangaa shangaa unachapa injili na Yesu anaonekana kwa jina la Yesu. Hata wewe ulivyokuwa unanisubiria, hata sio mimi. Ulikuwa una picha ya limama nakwambia hilo, yaani unajua si nitakuwaje? Hivi ndio nilivyo na Bwana kutumia. Na napenda huu mwili kwa sababu nikionekana naonekana haka kadada katakuwa kana kitu kweli cha kutupa, alafu na kuchapa injili kwa jina la Yesu. Tumalizie neno la Mungu, Waamuzi 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Alafu mwanamke naomba ujiandae katika roho. Waamuzi hamjui? Saidia hapo. Asante. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Mwanamke alikuwa muamuzi kwa wana wa Israeli. Ndio anayetoa maamuzi. Watu wanaenda wanakwea, wanaenda kuuliza kwake, anatoa maamuzi. Hivi tunajua maana ya kutoa maamuzi?
Eh, judge.
Yeah. Huyu alikuwa ni mwanamke, lakini alikuwa na power ya kutoa maamuzi kwa taifa. Nani kasema wewe ni mwanamke wa kawaida? Nani kasema wewe ni upo tu, upo tu, upo tu? Ngoja nikwambie, hivyo wanavyokuona sivyo ulivyo. Hicho ndio nataka uondoke nacho. Bwana hakuangalii kama watu wanavyokuangalia. Wakati watu wanakuangalia, hata mume wako wakati mwingine anakuangalia kama mama fulani tu ambaye yuko hapo nyumbani. Mwambie mume wangu, nitakusurprise siku moja. Mimi sio mtu wa kawaida, maadamu nimembeba Yesu. Juzi niliwafundisha hapa nikasema punda alikuwa ni mtu mbeba mizigo tu, lakini alipombeba Yesu historia ilibadilika. Akatandikiwa na vitenge na nyimbo zikaimbwa. Kwa nini? Kwa sababu alimbeba Yesu. Leo hii watakutusi, watakutukana, mwanamke gani wewe, haufai, hauna chochote. Waambie ndio, lakini mimi ni chombo cha Bwana cha kupulia. Na ukijua kwamba wewe ni chombo cha Bwana cha kupulia, hautasubiri mia ya kanisani. Hautasubiri uanze kupigiwa na mchungaji, mbona huonekani, una siku tatu. Utajua mimi ni kiungo, na utajua nisipoenda pale wa kufanya kazi yangu hayupo. Na nikwambie wewe unayemdharau mwenzio, ngoja nikwambie, huwezi kufanya kipande cha huyo unayemdharau. Kuna watu waimbaji mpo hapa, mkiwa mnaimba hapo utasikia na si nyimbo gani hizo? Siku hizi hawana upako kabisa wa kuimba. Hebu mpe mic mwambie aimbe kama anaweza. Ila akikaa huko yeye ni jaji mkuu. Nyimbo za leo hazijanibariki. Hatuko kwa ajili ya kukubariki wewe, tuko kwa ajili ya kumbariki mfalme kwa jina la Yesu.